Nitaenda kupiga eneo. Haya, tuendelee na mstari wa 7. Ameufanya mnyororo wangu mzito. Mama, hebu naomba hilo begi langu. Kuna mnyororo hapo. Naomba mtu mmoja anichukulie mnyororo wangu huko hapo, nimeuandaa. Lete mnyororo hapa. Anasemaje? Ameufanya. Hamna notes? Angalia notes zako. Ameufanya mnyororo wangu mzito. Sema amen. Asante Baba. Sasa hii hapa iweke hapa kwanza. Huu ndio mnyororo. Ameufanya mnyororo wangu mzito. Sasa mtumishi, naomba funga hiyo miguu. Funga hiyo miguu alafu mpe nafasi, funga hiyo miguu. Amefanyiwa na mnyororo mzito, amefungwa miguu. Sasa angeweza akafungwa na mikono, lakini ngoja tu simplify. Amefungwa kwa mnyororo mzito. Funga mtumishi kabisa hapo. Mtumishi. Inatosha, inatosha. Huyu mhubiri wa injili ana hasira na shetani anamuumbua anachofanya. Sasa naomba mtu mmoja au mtumishi utabaki hapa. Mtumishi na kazi na wewe. Simama kwanza pale. Naomba mtu mmoja, shikaneni mikono, shikaneni. Sogea kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo. Kaza, kaza. Vuta. Usivute sana. Kamata hivi. Kamata vizuri. Sogea. Hapo uko comfortable. Unaona? Ameufanya mnyororo wangu.